Yanga na Azam ni wazi unatumia nguvu kubwa kama iliyotumika leo. Wachezaji wetu wametumia nguvu kubwa, kuna wachezaji wamepata kadi, alafu kuna game nyingine mbele tena inakuja dhidi ya Singida, Singida Fountain Gate. Ni game ngumu tena, unaona tunacheza nao. Game inayofuata baada ya hapo ni game na Simba. Hii ni maana gani kwamba kwa nini game tatu zote kubwa zimewekwa mfululizo? Ni wazi watu walikuwa hawana labda malengo mazuri na sisi, lakini huu ndo mpira na sisi tumekubali. Hauwezi kuwa bingwa bila kucheza na hawa watu, na ili uwe bingwa lazima uwafunge hawa watu. Kwa hiyo tunasema tutadili na kila mmoja aliyoko mbele yetu, tutashinda hata kama kwa ugumu kama leo, tutashinda tu, kwa sababu sisi tuna wachezaji quality kuliko timu zingine.
Kuna kipindi ambacho kwenye ugumu huu ambao unazungumzia kwamba mtashinda vivyo hivyo ilivyo, lakini imeonekana ilikuwa mwanzo mgumu sana kwa upande wenu, kwa maana mchezo ulikuwa kama mgumu licha kwamba mlitangulia, baadaye wakarejesha. Nadhani nini ambacho pengine kilikuwa na changamoto katikati ya dakika zile baada ya kurejesha Azam FC?
Ni mbinu na mifumo, kwa sababu Azam na Yanga ni game ngumu sana. Tulitarajia hata mashabiki kwamba game itakuwa ngumu, na leo wote tumeona kwamba game ni ngumu. Mashabiki, hii ni message kwa mashabiki ambao wanawalaumu Azam pasipo kujua nini, kwa nini Yanga anashinda mbele ya Azam. Kuna mashabiki ambao wamekazana kusema Yanga wanamwachia Azam, Azam wanamwachia Yanga, Azam wanamwachia Yanga. Kwa nini Yanga anashinda kila siku kwa Azam? Wazi, yani ni wazi, tuweke wazi kwamba Azam wana quality player, Yanga tuna quality player. Tunapokutana mwenye quality kubwa ndio anayeshinda game. Hizi huwezi kumkuta Azam anakuja kulogaloga hapa anachimbia sui manini sui vichwa vya mbuzi. Huwezi kumkuta Azam anakuja kulogaloga. Hauwezi kumkuta Azam anakuja kulinda uwanja, wala Yanga aje kulinda uwanja hapa tukicheza na Azam. Tunakutana na quality zinaongea. Na leo umeona 3-2, na kuna game hapa tulishinda msimu uliopita 3-2. Kwa hiyo ni wazi game inakuwa ngumu, lakini sisi tunashinda. Simba hawana quality kama ya Azam. Ndio maana kila siku wanakwama kwa Azam, wanalalamika, wanasema Azam amewakazia kwa sababu ya quality. Wakutana Simba na Azam, Azam wanakuwa wanashinda mechi za Simba kirahisi kwa sababu ya quality. Wachezaji wa Simba quality yao iko chini, wachezaji wa Yanga quality yetu iko juu, na wachezaji wa Azam quality yao iko juu. Kwa hiyo tukikutana, mwenye mbinu nzuri ndo anashinda game, na sisi ndo tumekuwa tukishinda.
Stephane Aziz Ki hat-trick yake kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, tena kwenye mechi kubwa ya hadhi ya dabi.
Of course imetufurahisha wengi, na mimi sikujua kama amefunga hat-trick kwa sababu nilikuwa nishachanganyikiwa.
Ulikuwa hujui?
Kipindi anafunga goli Aziz Ki mimi nilikuwa sielewi. Kwa sababu nilikuwa sielewi, hata mbele sioni. Ya, kwa sababu sio yaliziba, nilishavurugwa, nilivurugwa kwa sababu kuna mtu mmoja alinitumia message akasema leo Yanga tutapata matokeo, na huyu amekuwa akipatia patia sana matokeo.
Macho aliziba. Giza. Anaoteotea sana.
Anaoteotea sana. Sasa leo alikuwa amenitumia, alafu nikaona kama ngoma imegeuka hivi ghafla. Kwa hiyo ile ndiko nimechanganyikiwa. Magoli mawili ya Aziz Ki sijaona, nimeona la foul tu.
Bas.
Ya.
Hayo mengine yote hujaona.
Sijaona la tatu, nimekuja kustuka watu hapo kwenye vibe na mimi nikaunga. Hapo ndo nikaanza kuona mpira.
Yaani wewe uliunga kwenye sherehe na watu wengine.
Ya, nimeunga, sijajua nani kafunga. Ya, mimi nikaunga.
Wewe umekuja kujua baada ya muda gani?
Baada ya wanaposhangilia ndo nikaona Ki yule kafunga yule.
Ukajua yule Master K yule.
Ya.
Hamkukosea kumpokea saa 9 usiku.
Hatukukosea. Na hii ni quality ambayo kiukweli sidhani kama kuna timu itakuja kusajili mchezaji mwenye hadhi kubwa kama Stephane Aziz Ki. Watu walikuwa wanamsema msimu uliopita, lakini sisi ambao tulimsajili ndo tulikuwa tunajua ana nini. Na sisi tulimfuata Ivory Coast, hatukumfuata bure. Tumeua ule Ukongo, tumeleta Ivory Coast kule kutoka ASEC Mimosas. Nadhani tutaendelea kusuka timu yetu, na leo ya ukwasi ya kuwepo Otola yule pale angekuwepo, nadhani goli zingekuwa nyingi zaidi ya hizi tatu.
We, Yao Yao angekuwepo?
Goli zingekuwa nyingi zaidi ya hizi tatu.
Kwa nini unasema Yao angekuwepo ungekuwa na vitu kama hivyo?
Kwa sababu leo ukiangalia Jobu amecheza vizuri sana. Jobu ametimiza majukumu yake kwa 100%. Lakini kwenye ile namba Jobu anaweza kuzuia sana. Yani kwamba apande ashuke utakuwa unamtesa kwa sababu yeye majukumu yake ni kukaba na kushambulia, na pia ameshambulia sana. Tumependa alivyocheza na tumefurahi, lakini Kwasi ana kitu tofauti na yeye. Jobu kitu chake kizuri, lakini naye Kwasi kimezidi zaidi. Mzuri sana kwenye kushambulia kuliko wengine. Kwa hiyo tunasema leo wamebahatika ya Ukwesi kuwepo, mzunguko wa pili tunafuata Chamanzi.
Neno moja kwa Faisal Salum Abdallah ambaye alionyesha ishara kwamba shughuli imekwisha baada ya mkwaju wa penalti.
Fei ni mchezaji mzuri sana. Mimi kwangu siwezi kuacha kumsifia Faisal. Anacheza vizuri na ile ndo quality yake. Kuna watu wanasema Fei ameshuka. Fei hajashuka. Fei ni yule yule wa Yanga, ndo yule pale. Lakini kinachomtesa Fei, anazungukwa na wachezaji gani? Sio wabaya wachezaji wenzio wanamzunguka, lakini unajua unapokuwa Yanga ni timu kubwa sana. Ndo timu bingwa, ndo timu ambayo inaongoza kwa makombe Nchi nzima ya NBC ya ligi kuu, sisi tuna makombe 29, tunakwenda la 30 tunapigania. Hakuna timu yoyote inayotufuata. Wanaotufuata wako mbali sana, hata waoni kwa makombe. Kwa hiyo na ndio timu yenye mashabiki wengi wenye vibe. Sio wengi, mashabiki wengi wenye vibe. Kwa hiyo unapokuwa unashangiliwa na mashabiki sisi, lazima hata kiwanjani uonekane unajua. Kwa hiyo Fei ni yule yule, anacheza vizuri, aendelee na kazi yake. Sisi sasa hivi tumeacha kumwaza, tunawaza watu wetu tu. Wakina Pacome Zozo wanatupa raha, tuna enjoy.
Hamna wasiwasi na.
Hatuna wasiwasi na wala hatumwazi.
Mnasema mnahamumwazi wakati kama vile mnakuwa mnamfuatilia fuatilia, mnamsomea mara hivi, mnamsema sema huku na huku.
Kwani mpira sikushangilia na kuzomea? Sisi mashabiki ndo kazi yetu. Yaani nimetoka kule nimekoga, nimevaa vizuri, nimekuja kazi yangu ni kushangilia na kuzomea. Napohitajika kuzomea nazomea. Na kuzomea ni wazi, ni kwamba unamfifisha mpinzani wako. Fei ni mpinzani wetu sasa hivi. Sio labda si mwanetu, ni mwanetu nje ya kiwanja. Lakini tukiwa kiwanjani yeye ni Azam, atashangiliwa na mashabiki wa Azam. Lakini sisi Yanga kazi yetu ni kumzomea mpaka akome. Hapo bado. Tutazomea sana. Poa.
Ali.